Zambia unaambiwa ameua mtoto wake wa miezi 8 kwa sababu analia sana.
Mm?
Huyo ni mwanaume mmoja nchini Zambia amedaiwa kumuua kwa kumnyonga mwanaye kwa sababu alikuwa analia mfululizo bila kunyamaza.
Na ni mwanaume.
Na kwa mujibu wa tovuti ya Zambian Observer ya nchini humo imeripoti tukio hilo lilikuwa limetokea eneo la Riverview katika wilaya ya Mazabuka mkoa wa kusini mwa Zambia. Na unaambiwa mwanaume huyo ana umri wa miaka 27 tu, bado ni kijana eh? Na alifikia uamuzi huo kwa kumkaba shingo mtoto mwenye miezi 8 wakati mama mtoto akiwa sokoni. Na naibu msemaji wa polisi wa nchi hiyo Dani Mwale amethibitisha kwamba mama wa mtoto huyo anaitwa Esther Lwindi aliamua kumwacha mtoto na baba yake na kwenda sokoni. Aliporudi ndo akakuta mtoto amenyongwa hadi kufariki dunia.
Yaani kumbe ni sekunde kadhaa tu, sio kwamba ameishi na mtu milele.
Mama akiwa yupo.
Yaani ni kwamba mama kaenda tu dakika kadhaa arudi, mwamba kamnyonga.
Imagine huyo sasa ndo angekuwa mama.
Huyu kwanza asingezaliwa huyu mtoto. Niamini mimi. Yaani alikuwa ananyongewa siku ambayo ilitengenezwa pale.
Siku ya kwanza kile kilio cha kwanza tu kile.
Yeah. Ilikuwa imeisha. Sema ujue kuna habari ambazo ndugu zangu zinatia ukakasi.
Kwa nini wanaume jamani?
Yaani haijalishi ni mwanaume ni mwanamke, ila kuna habari ambazo ukizisikia kiukweli yani zinatia ukakasi kinoma. Yes, kwa watu ambao tuna watoto tayari, watoto kiukweli huwa wanalia. Umeelewa? Lakini ndo hawezi kuongea, hawezi kukuambia anavyojisikia.
Alafu usikute mtoto labda alikuwa analia
Na mtoto
Umeelewa?
aidha ana njaa ama anatakiwa kubadilishwa labda nepi ama pampers, yani ni ile kumwangalia. Sasa nahisi labda yeye
Huyu jamaa hajamwangalia hata kumwangalia.
hamna mtoto ambaye analia bila sababu.
hajamwangalia, yani utakuta hajamwangalia, yani yeye labda tu ni miaka 27 bado.
Hakuna hicho kitu.
Of course kuna wanaume wana miaka 27 wanajielewa vizuri kama mababa.
Hili ni jitu zima, umeelewa?
Ni mtu mzima
Yaani ni
Ni
huyo Kimi.
jitu zima kabisa yani.
mtu mzima. Sasa yeye labda
Wewe ushakutana na mtu wa miaka 27 hajielewi?
yes, wapo wengi.
Hata kama hujaelewi unazaa kwa sababu gani? Yaani kwa nini wewe baba yani?
Kwa nini umecheka? Wapo wengi sana.
Haini I
Lakini tusiangalie umri wake.
Ehe.
yeah.
Huu ni yeye, tabia yake, huu upuuzi aliofanya.
Tuangalie huu upuuzi aliofanya. Yaani to be honest ni kitu kibaya sana. Mimi nitegemea taarifa ingekuja kwamba baba wa mtoto Zambia amemkimbia mtoto chumbani baada ya kulia, yeye akaamua kwenda sebuleni. Ibidi habari iwe hivyo kwamba sasa wewe analia, ondoka eneo hilo, nenda basi hata huko unapoenda.
Mara 100.
Then mama aje amchukue mtoto wake.
Sasa ukimwacha mtoto akianguka.
Kwa sababu kuna mtoto
Bora habari ingekuwa hata hivyo. Yaani ningesema kidogo huyu jamaa kweli hajafika upuuzi wa level hiyo.
kwa sababu yeah. Kwa sababu unajua Kimi, mtoto anaweza akalia tu hata wakati amesikia joto kupitiliza eh.
Yeah.
Kwa hiyo ni swala tu la kumvua nguo, kumjaribu, inawezekana akatulia au kumbeba tu na mengine.
Lakini pia hata uwepo mtoto akigundua kwamba alipo pale hakuna mtu, pia analia. Huenda mtoto alijihisi hiyo kwamba au hapa hamna mtu, haoni mtu pale.
ST Bongo, nyumbani kwanza.